Gani wanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko na Team Zari hapa. Team Zari bwana, wanamwandama Hamisa Mobetto.
Sometimes wanamuonea
Kumbe bwana wanaona wivu Hamisa kuwa karibu na Rick Ross, eh?
Ya, wanaumia, yani ni wivu. Sasa nimeanza kuwagundua kumbe sometime Hamisa vitu fulani Ya, nimeanza kuwagundua ni wivu.
Nimeanza kuwagundua.
Yani unajua zile kwamba Hamisa kumbe hadi Rick Ross Yani hawataki, yani wanataka tu mtu yani aishiwe swag, yani mjini akose michongo.
kwamba hawataki aendelee.
Sasa maskini wa Mungu kidogo asivi anakuwa anafungua nanili baraka kwa nani, kwa Hamisa Mobetto, wanakuwa wanaumia, wanakuwa wanajisikia vibaya, sema ah, sasa mwanangu tena Rick Ross tena anakuja na comment. Yani unajua sio bora angeonekana Hamisa anena comment kwa Rick Ross ingekuwa ni kesi. Anajipendekeza. Ona anaenda kumtafuta mwenyewe. Lakini anasema maskini wa Mungu
anataka mimba.
Una akaifuata Marekani. Yani asema, lakini Mungu alivyo ajabu, Rick Ross yeye mwenyewe anakuja, Hamisa na posti, Rick Ross anakuja mwenyewe.
Alafu Rick Ross hajawahi, na Hamisa Mobetto hajawahi hata kwenda kujikomentisha kule.
Yani haya mambo hataki. Lakini yeye mwenyewe sio mara moja, ni mpaka jana hiyo issue ina trend na watu wanaanza kuiongelea sana. Ilikuwa amemposti mara nyingi nyingi sana. Sio leo, sio jana tu hiyo, kuna siku huko nyuma tena kwa kuja na comment nafanyeje. Kwa maana yake hawa kumbe Team Zari Wanajisikia vibaya.
Wanaumia.
Yani wanajisikia vibaya sana. Wanasema da
Bora hata angekuwa Zari.
Bora hata angekuwa Senka boss lady wetu hapo tumepata ile Rick Ross ndio lina comment kwa Zari hapa hivyo, angesema ya hapa matajiri wanajuana. Unajua zile kama Rick Ross ndio akuja comment kwa Zari wangesema kwamba matajiri wanafahamiana. Lakini kwa sababu ni Hamisa, Hamisa tena wanatafuta njia nyingine ya kumchafua. Wameumia Hamisa kujikuta na ushikaji na Rick Ross. Kwa maana yake kinachobaki sasa wanaanza kuumia sasa, tufanyeje sasa, tumchafue kwa njia gani?
Kitu ambacho wamekifanya bwana Team Zari baada ya kumuona Rick Ross na Hamisa wako karibu, wakamposti Rick Ross akiwa ameshikilia hizi ni nalie Kinga
kinga hizo. za kiume, mpira.
Condom.
Yep.
Au ukisema condom ni tuzi?
Hapana, ni sawa tu na kusema tu nanasi. Ni majina.
Hizi bwana zinaitwa Magnum.
Okay.
Hizi bongo hamna hizi.
Hizo ni za wenzetu hizo.
Okay.
Okay.
Sasa hapo akaja wakamposti ameshikilia hizi condom, alafu na kusema kwamba bora uvae condom babangu. Ila hii Team
Team Zari hapana. Kwa maana yake wanamuonea huruma. Jamani, mtoto yeye mwenyewe ndo kashaelewa kipindi kwa mtoto wa Hamisa Mobetto.
Kwamba bora uvae condom babangu. Alafu akaweka pale kiemoji cha kukimbia na kusema la mibaya.
La mibaya.
Alafu na kuweka kiemoji cha kucheka sana.
La mibaya akiwa na maana ya
kwa hiyo hapa maana yake wanamshauri kwamba Rick Ross asisahau kuvaa condom.
Awe makini sana.
Kwa maana yake wameshaingia kwenye mahusiano.
Maana yake hawa ikitokea endapo labda ikatokea kwa mfano, tuchukue mfano Hamisa akaanza akawa na nanili, akaanza akawa anatoka na Rick Ross. Hawa watakuwa wanampelekea taarifa Rick Ross kwamba wanamwona huyu, wanaanza kum DM hata mapicha ya kwake.
Umekosa, Rick Ross, umekosa.
Kwanza huyu mwanamke ni mbaya, wanaweza kuchukua hata picha zake zile mbaya zile, wanakuwa wanampostia, wanamwambia angalia sasa, huyu ndo wewe uliyemuoa huyu, aishakuwa na tabia za hivi na hivi, wanamtia mpaka voice note zile za
adui wa Mtanzania
ni Mtanzania mwenyewe. Kwa maana yake unakuja unaanza wana chuki na Hamisa, hawataki Hamisa apige hatua kwa njia yoyote. Lakini ya Mungu ni mengi sana. Unakuja mchukulia hapo Hamisa anatoboa kimaisha kabisa na anawaacha. Yaani anawaacha kabisa, yani unaanza kushangaa.
Huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba Zari Nation, du, hivi uliumbwa saa ngapi? Nimecheka mpaka basi. Ewe Mungu Baba. Kwamba ewe Mungu Baba naomba tusaidie. Mwingine anasema kwamba jinga sana wewe Zari Nation. Huyu mwingine anasema kwamba anasemaje huyo? Sasa hivi lengo la huyu Zari Nation ni kuposti ameshikilia kondo, manake ni kwamba manake ni kwamba huyo mwanamke yeye ni mtaalamu wa kutegesha mimba.
Itakuwa hivyo yani, wanahisi wanamaanisha hivyo kwamba huyu ni dakika zero sana mimba, na kwamba nina mimba yako. Kwa hiyo bora tu utumie hiyo njia.
Huyu hapa akaja akasema kwamba inabidi afanye hivyo kwa sababu next time yatakuja amtokee puani atakapoanza kuombwa child support ajute kumjua.
Kwa maana yake yani mimba iko nje nje. Kwa ushakutana.
Kwa sababu hata mahusiano sidhani kama hata mahusiano imeshakuwa confirmed. Hapana. Ila tu labda ni toka siku ile tu kama ulivyosema jana kwamba toka siku ile wameweza wameongea na yule na mmiliki wa hicho kinywaji. Umeona, ndio ikawa mwanzo wa kwanza mawasiliano ya Rick Ross pamoja na Hamisa Mobetto, lakini hawajakutana sehemu yoyote.
Huyu hapa anasema kwamba Gundu Girl wakaja akasema basi mataila wenzie wanavyofurahia kuwa Rick Ross ana comment kwa posti zake. Huyu mwingine anasema kwamba wajinga wote kama bosi wao, aibu tena wanapromoti kabisa na Belea.
Wanapromote kinywaji.
Eti kwamba eti akimwona Rick Ross ameenda kwa comment kwa Hamisa Mobetto, wale mashabiki zake wanafurahi, wanachukua na kinywaji kile cha Belea wanaanza kukipromote. Jamani.
Wana wivu
kwamba Rick Ross awe makini asije akapelekwa kotini
kwa sababu ya child support, hatoi pesa ya matumizi ya mtoto.
Huyu hapa anasema kwamba wanapromoti Belea yani bure hata bila malipo. Huyu mwingine anasema kwamba da hawa watu sijui wakoje. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyu? Anasema kwamba kwamba anapakushare kwamba anapenda kushare mabwana na marafiki zake. Huyu Rick Ross alikuwaga ni mchumba wa Lira, na tena Lira ndiye aliyemuunganisha Puji kwenye ile sex party, lakini nashangaa leo hii tena anamnyemelea nyemelea. Mambo mazito bwana. Kwa hiyo Hamisa Mobetto yeye aga ananyemelea nyemelea
wapenzi wa rafiki zake.
Mwingine anasema kwamba woyo bora awe hivyo bwana, la sivyo ataambiwa ana mtoto wake Bongoland.
Jamani, kwa hata kama wasipokutana, yani ile tu kuonekana tu na chat chat nini, kwa unaweza kasingiziwa tayari mimi na mtoto wako. Mbona Hamisa anamwandama sana mtoto wa watu.
Huyu hapa anasemaje? Anasema kwamba huyu dada atakuja jamani, eti atakuja kufanyiwa kitu cha ajabu alafu na kwamba kwa kuendekeza njaa.
Kitu gani sasa tena anaweza kumtishia mtoto wa watu?
Atatendekezwa na kwa kuendekeza njaa zake. Mwingine anasema kwamba anasema kwamba jehanamu inakusubiri Zari Nation.
Sio kwa makosa hayo.
Jehanamu lazima inakusubiri.
Okay.
Kwa sababu unaonekana unamnyemelea nyemelea sana Hamisa Mobetto kwenye kila kitu ambacho anakifanya.
Mdada watu hana makosa na mwandama kila siku.
Bwana, weka komenti yako hapo chini, nasi tutapita nao na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.